Jinsi unavyofikiri ndivyo unavyoishi. Kwa hiyo kwa nini mwanadamu yuko hivyo na kwa nini inakuwa hivyo? Tutakwenda kuona chanzo kabisa kwamba hii FIKRA maana yake nini kama tulivyojifunza, lakini hii FIKRA inakuwa wapi? Hii FIKRA inakaa wapi ndani ya mtu? Bwana apewe sifa. FIKRA iliumbwa, FIKRA iliumbwa zikae ndani ya nafsi ili zitumike kuweka aina na kiwango cha maisha ya mtu katika eneo linalomhusu. Kwa hiyo FIKRA ziliumbwa zikae ndani ya nafsi ili zitumike kuweka aina na kiwango cha maisha ya mtu linalomhusu katika. Kumbuka, mtu ni roho. Mtu ni roho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama huyu mtu ni roho, anayo nafsi. Huyu mtu ni roho, lakini ana nafsi ambayo hiyo nafsi inakaa ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutakwenda kuona sasa hiyo FIKRA inatokea wapi. Na nafsi anakaa katika mwili. Nafsi ni kiungo cha kati kati ya roho na mwili, kuweza kusaidia kutafasiri roho kuishi katika ulimwengu wa mwili bila shida na mwili kuishi katika ulimwengu wa roho vivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tungeweka na ubao hapo, tungeweza kuchora kwamba mtu ni roho lakini ana nafsi, lakini pia ana mwili. Kwa hiyo huyu mtu amekamilika kwa vitu vingapi? Kwa vitu vitatu. Kuna mwili, kuna roho, kuna nafsi. Ndio sasa tunamuona unaitwa Mwajuma, unaitwa fulani. Vitu vitatu vimekamilika ndani. Na hivi vitu vinatenda kazi ndani ya mtu. Ndani ya nafsi kuna FIKRA, na ndani ya mwili kuna ubongo. Ndani ya nafsi ndiko kuna FIKRA, ndiko chemchemi ya mawazo yanatokea huko. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafikiria kutenda jambo, anafikiria kufanya kitu, maana yake nafsi yake ndio ina uhusiano mkubwa juu ya kutenda au ya kufanya jambo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na adui huwa anashughulika na nafsi, kwa sababu ndani ya nafsi ndiko kuna FIKRA, ndiko mawazo yaliko. Kwa hiyo adui huwa anakamata nafsi kuhakikisha huyu mtu anamteka katika utumwa, asiweze kutambua wala anachokifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza usinielewe, lakini nitakutolea mfano kwamba adui anafanyaje kazi kuhakikisha anakamata nafsi ya mtu. Na ndio maana Mungu anatuonya kwamba tusiwe na mawazo nini mabaya. Kwa hiyo kwenye mawazo mabaya hapo adui ndio anakamata. Yeye huwa anakimbilia kwenye nafsi, kwa maana anakamata ile FIKRA kwenye FIKRA. Unapowaza kufanya tendo baya, maana adui anakaa katikati ya FIKRA. Unawaza vitu vibaya, maana adui anapokaa hapo anakuletea mawazo mabaya, mawazo ambayo hayampendezi Mungu, mawazo ya kufanya uasi, ya kufanya vitu vibaya. Ni kwa sababu adui amekaa katikati ya FIKRA. Akikamata FIKRA amekumaliza. Unaweza pewe sifa.
Amen.
Na ndio unaweza ukapambana sana, lakini huoni mafanikio. Maana adui amefunga hapo ili aweze kukukamata ili usipige hatua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo FIKRA.
Nyeti sana, kama tulivyojifunza kwamba unavyoona mtu anaishi jinsi alivyo ndivyo anavyofikiri, mawazo yake amefikia hapo, yameishia hapo. Kwa hiyo adui anakamata eneo hilo ambalo ni eneo nyeti sana, anajua kwamba akishakamata hapa tayari huyu mtu hana ujanja tena. Bwana Yesu apewe sifa.